Refresh.
Mimi kwanza kwa mume wangu nimemdate, tumekuwa katika mahusiano nadhani zaidi ya mwaka na kitu. Yaani almost tunaelekea si mwaka wa pili, sijui tunaelekea wapi, lakini tuko muda mrefu sana. Na pia mume wangu ni mtu rafiki, kwa hiyo ni mtu ambaye nimemfahamu kwa sababu ni hakukurupuka tu akasema nataka kuoa na mimi nikasema nioe, no, hapana. Kila kitu kilienda kwa hatua na ni mtu ambaye namfahamu, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kuna kitu kikubwa sana kilichobadilika, sana sana ni title, lakini kwa ku-experience na kwa kumu-experience mume wangu ninamfahamu yeye ni nani na tuko yani tunaishi vile vile, yani hakuna kitu kikubwa ambacho kimebadilika.
Mhm.
Wakati Hamisa Mobetto na Aziz Ki wanaingia kwenye ndoa, watu walizungumza maneno mengi sana.
Mm.
I don't know sijui ulisikia yapi au mtazamaji pia sijui alisikia maneno yapi, lakini mimi miongoni mwa maneno ambayo niliyasikia, kuna watu walikuwa wanasema oh, wataachana, oh, sijui huyu amefuata Hamisa amefuata pesa kwa Azizi, oh, sijui nini.
Sana. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake.
Wengine wakaenda extra mile na kusema kwamba aliyeoa sio yeye, yani yeye kaekwa kama chambo, lakini aliyeoa ni mtu mwingine. Lakini kwenye swala la pesa lilikuwa ni kipaumbele sana. Mi nakumbuka kuna watu wakawa wanasema kwamba eti unajua the way muonekano wa Aziz Ki ulivyo, the way alivyo, kwamba wengine wakasema kwamba hawaendani, labda Hamisa she's too beautiful kuwepo na Aziz Ki.
Azizi mbaya.
Sijasema mbaya, mi nimesema tu.
Asi ndio mantiki yake.
Nakumbuka hata ulishai kuniuliza hivi Aziz Ki ana hela kweli ya kumiliki Hamisa?
Kelele mwenzake ni Hamisa. Yani hicho ndio kitu ambacho ninakiamini kabisa. Naamini katika yani Mungu alivyoniumba basi kuna vichembe-chembe vya kelele aliviweka pale. Kwa hiyo mimi ni kitu chochote, sio tu kwa upande wa mume. Yani ni kitu chochote kile ambacho mimi nitakigusa basi kitakuwa gumzo, na siwezi nikalaumu ama kujisikia vibaya kwa sababu kuna watu wengine wanafanya mpaka kiki wapate hiyo nafasi ya kuongelewa, lakini mimi inatokea natural. Kwa hiyo mimi nimezoea kuongelewa, kusema kweli. Naongelewa tangia ni kabla sija maarufu, yani naongelewa. Hata nilipokuwa mtoto, yani nilikuwa hata nikipita mtaani kila mtoto anasema, mtoto wa nani? Huyu ni nani? Yani nitasimamishwa. So I'm used to that chaos. Yes, tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba riziki anatoa yeye na Mwenyezi Mungu anakuwa anatufahamu sisi wenyewe vizuri kuliko binadamu mwingine yoyote, na riziki zinapatikana na maisha yanaendelea.